Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Kama tunavyofahamu, leo hii mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na wenzake wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Sasa hii leo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeelezwa kwamba mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe aliomba kutafutiwa makomando wanajeshi ambao hao ni waliofukuzwa kazi au wastaafu ili awatumie katika kuwadhuru viongozi wa serikali, na miongoni mwa viongozi ambao wametajwa ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha Lengai Ole Sabaya. Hayo yote sasa yameelezwa leo Agosti 23 wakati upande wa jamhuri ulipokuwa ukiwasomea washtakiwa hao maelezo ya shahidi mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Katuga akisoma maelezo ya shahidi kutoka upande wa jamhuri ambaye huyu ni Luteni Denisi Urio, huyu ni kutoka JWTZ. Yeye amedai kwamba alifahamiana na Mbowe Mikocheni mwaka 2012 ambapo alimweleza harakati za ukombozi wa nchi ambazo Mbowe alikuwa nazo. Amedai katika maongezi yao yeye na Mbowe alimweleza au alimuomba amtafutie kampuni ya kufunga mitambo, lakini yeye akamwambia jeshini wataalamu hawa hawapo, hivyo atafute maeneo mengine. Akadai kwamba Juni 2020 Mbowe alimpigia tena simu akitaka wakutane, lakini yeye akasema hana nafasi na kumtaka kwamba waongee kwa njia ya simu, lakini Mbowe alikataa na kusema waonane kwa kuwa maongezi yao yalikuwa ni ya faragha na hakutaka yazungumzwe kwenye simu. Aliendelea kueleza kwamba kuanzia hapo yeye na Mbowe hawakuwasiliana au Mbowe hakumtafuta tena hadi Julai 2020 ambapo huyo luteni anaeleza kwamba Mbowe alimtafuta na akamwambia waonane, wakakutana maeneo ya Mikocheni, Dar es Salaam. Akadai kwamba walipokutana huko akamwambia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitachukua dola na yeye luteni angepewa nafasi ya juu, hivyo amtafutia hao wanajeshi ili wamsaidie katika harakati za kuchukua dola na kumtuliza Sabaya kwa kumshika adabu au kumshikisha adabu na si kumuua, kwa sababu taarifa za Mbowe kunyanyaswa na Sabaya zimeshaifikia ofisi ya rais au kwa rais na kwa IGP bila mafanikio yoyote. Alidai kwamba alimpigia simu mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI Robert Boaz akimsimulia kila kitu alichokuwa akiambiwa na Mbowe. Boaz akamwambia kila hatua itakayokuwa ikiendelea basi yeye ampe taarifa ASP Kingai. Akiendelea kusoma maelezo ya Luteni Urio Katuga amedai kwamba Mbowe alitumia shilingi 500,000 kumtumia Luteni kwa kutumia simu yake, na Luteni naye akatoa 300,000 akampa Halfani Bwile, ikabakia 195,000 katika simu yake. Mbowe akamtumia tena Luteni 199,000. Baada ya kupata vijana hao, Mbowe hakumtafuta tena Luteni, akakata mawasiliano. Badala yake Luteni akawa anawasiliana na Bwire kuhusiana na matukio yote yaliyokuwa yakiendelea. Akisoma maelezo ya DCI Boaz amedai mwezi Julai 2021 kamishna wa polisi Robert Boaz alipokea simu akiwa Dar es Salaam kutoka kwa mtu asiyemjua akimwambia kuwa uhalifu unapangwa kufanyika kwa njia ya kuwadhuru viongozi wa serikali. Alisema mtu huyo alijitambulisha kuwa yeye ni luteni mstaafu wa JWTZ Dennis Urio. Akamwambia aende ofisini kwake, ambapo alipoenda akamwambia Mbowe alimpigia simu anataka amtafutie wanajeshi wastaafu au waliofukuzwa kazi na makomando au ili kwa lengo tu la kuwadhuru viongozi akiwemo Sabaya, lengo likiwa nchi isitawalike. Watakata miti na magogo na kuweka barabarani, lakini pia watalipua vituo vya mafuta. Boaz akamwambia luteni asijitoe katika mpango huo, aendelee kumtafutia watu hao anaowataka. Urio alimtafutia watu wawili walioshiriki mpango wa kumdhuru Sabaya, mpango ambao ulikamilika. Akidai baada ya uchunguzi au upelelezi uliofanywa na polisi walibaini kuhusika kwa Mbowe katika kazi hiyo na Mbowe kuwa ndio kinara. Akisoma maelezo ya mrakibu msaidizi wa polisi Ramadhani Kingai, Katuga ameeleza kwamba siku hiyo alikuwa katika kituo chake cha kazi mkoani Arusha, ambapo aliitwa na DCI Boaz kwa ajili ya kwenda kumsikiliza Luteni Urio, ambapo naye alimsimulia kile kitu kuhusu Mbowe kutaka kufanya vitendo vya kigaidi na kumweleza kuwa kati ya vijana hao watatu aliotafutiwa mmojawapo Mbowe alimgeuza kuwa mlinzi wake. Akadai Agosti 4, 2021 majira ya mchana, vijana watatu waliotafutwa walienda kwa Mbowe Moshi kwa ajili ya mkakati wa kumdhuru Sabaya. Ndipo askari watatu waliwafuatilia na kuwakuta grocery ambapo walifanyiwa upekuzi. Aliendelea kueleza kwamba Agosti 6, 2020 watuhumiwa hao watatu walitolewa mahabusu kwenda kumtafutia mtu mmoja aliyetajwa kwa jina la Moses, lakini hawakumpata. Ndipo wakachukua watuhumiwa na kuwaleta Dar es Salaam na kufika Agosti 7, 2021. Katika maelezo ya CPI Jumanne amedai kwamba pamoja na mambo mengine alipewa jukumu la kwenda kumhoji Mbowe kwa ajili ya kutoa maelezo. Akasema hawezi kuongea bila kuwepo kwa mawakili wake. Lakini hata alipokuja wakili wake Frederick Kiwelo, Mbowe alidai kuwa atatoa maelezo mahakamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.